Tisa. Uhali gani usiku wa leo mpenzi mtazamaji wa TBC1, hizi ni habari za uchumi na biashara, na moja kwa moja tuanzie huko visiwani Zanzibar ambapo serikali ya mapinduzi ya Zanzibar imezindua awamu ya kwanza ya utafiti wa uchimbaji mafuta na gesi kwa kutumia ndege unaotarajiwa kuanza muda wowote kuanzia sasa visiwani humo. Mwandishi wetu Fatuma Mwatulanga ana taarifa zaidi.
Makamu wa pili wa Rais Zanzibar, Balozi Seif Ali Iddi amezindua hatua ya kwanza ya utafiti wa uchimbaji mafuta na gesi katika visiwa vya Unguja na Pemba. Utafiti huo unafanywa na kampuni ya uchimbaji mafuta kutoka Umoja wa Falme za Kiarabu ya RAK Gas International kwa kushirikiana na kampuni ya kimataifa ya nchini Marekani inayotafuta nishati hizo kwa kutumia ndege ya Geospace Aviation.
Wanasema ndege hii ina vyombo maalum ya kuweza kuhakikisha kwamba wapi pana mafuta na ya kiasi gani kama yapo.
Akizungumzia zoezi hilo la utafiti wa kwanza wa uchimbaji wa mafuta na gesi, Waziri wa Ardhi, Maji, Nishati na Mazingira Zanzibar, Salama Aboud Talib amesema ndege ya utafiti wa mafuta na gesi itaruka maeneo mbalimbali, na amewataka wananchi wasihofu pale wanapoona ndege hiyo inaruka karibu na maeneo yao ya makazi.
Pia wananchi kwamba hili zoezi litaanza katika mwezi huu, kwa hiyo wasiwe na taharuki, na kwa sababu ndege yenyewe inapita chini, kwa hiyo waone ni kitu cha kawaida.
Fatma Matulanga, TBC, Zanzibar.